Wanahitaji marekebisho sana ni eneo lao la ushambuliaji. Washambuliaji wao wawili wamekuwa beaten na kiungo wa ushambuliaji. Mwangalie Lionel Christian Ateba Mbida amekuwa anakosa mabao sana. Kwa hiyo yule hastahili, hadeserve kuvaa jezi ya namba 9 na kumtegemea atafikisha Simba mbali. Lakini mtu mwingine ni Steven Desse Mukwala. Ingawa kwa Mukwala na Ateba hapo inaleta kidogo walakini, inaleta shaka kidogo kwa sababu Ateba ameonekana ni mzito ila ni mzuri kwenye matumizi ya nguvu. Steven Desse Mukwala anaonekana ni mshambuliaji ambaye anapenda tu kukimbia na control nyingi. Kwa hiyo Simba wanahitaji mshambuliaji tena ambaye atakuwa serious. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kuachieve kila ambacho wamekiachieve msimu huu wa kufika mpaka fainali ya kombe la shirikisho. Msimu ujao wanacheza fainali wanacheza michuano ya klabu bingwa. Kwa wanatakiwa afike mbali zaidi. So njia pekee ni kupata mshambuliaji ambaye ni katili. Aliongea kauli moja kocha wa zamani wa Manchester United Sir Alex Ferguson, alisema mshambuliaji bora anakupa mabao mengi, lakini mabeki bora wanakupa makombe. Hivi vitu vinategemeana. Kama Simba atatengeneza ulinzi, basi atafute na washambuliaji bora ili kupata mabao mengi ambayo yatapelekea kupata makombe. Tuchungulie kidogo kwa majirani zao Young Africans. Wao wana kikosi safu bora ya ushambuliaji. Kila mtu pale ndani ya Yanga anakufunga, no matter umekaa vipi vipi. Stefan Kiazizi kipindi yupo Yanga alikuwa anakufunga vizuri. Mwangalie 26 kipaji Pacome Zouzoua anafunga vizuri. Clement Mzize anakufunga vile inavyotakiwa, lakini kulikuwa kuna Kennedy Musonda akikaa vibaya pia anakuweka. Kwa hiyo Yanga wao ukichungulia pale unajua kabisa yes, hapa mabao yanapatikana kote. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba wameshindwa kunyumbulisha mabao yao kama misimu kadhaa nyuma ilivyokuwepo kipindi cha kina Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama, alikuwepo Chris Kope Mutshimba Mugalu, Meddie Kagere, ilikuwa magoli yapo yamenyumbulika. Huyu ana magoli 8, 9 nini. Lakini sasa hivi top scorer wa Simba ana magoli 16 na ambaye ndio top scorer wa ligi Jean Charles Ahoua. Yeye sio mshambuliaji pase, yeye ni kiungo wa ushambuliaji na mabao yake hayo 16 ukija kuangalia ni almost mabao 7 yametokana na penalty. Kwa hiyo bado sio mtu wa kusema atatupa mabao mengi. Ye mabao mengi anasubiri zile dead ball, kaonesha yeye ni dead ball specialist kama ambavyo mimi niko. Mimi ni mtaalamu sana wa mipira iliyokufa. Nikipiga hivi kona, uipati kirahisi. So Jean Charles Ahoua kaonesha kuwa yeye ni dead ball specialist. Ni mzuri sana kwenye penalty, foul na mabao yake mengi yamepatikana hapo, lakini open space amekuwa sio mzuri sana. Mtengenezezi open goal akafungi sio mzuri sana. So Simba wanahitaji pia kupata aina ya washambuliaji material kama ya Elie Mpanzu. Pale wana Elie Mpanzu mmoja ambao anaweza kununua mechi akasema hii mechi naitaka iwe mechi yangu. Elie Mpanzu anaweza vitu hivyo, lakini Simba Elie Mpanzu unawapata wangapi? Refer tena kwenye mechi ya fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya RS Berkane ndio utakwenda kuona madhara hayo. RS Berkane 70% mpaka 80% ya wachezaji wao ni material za Elie Mpanzu, kuwa ni wachezaji ambao ni wanakusumbua, wanafanya vile ambavyo wanavitaka wao. Lakini kwa Simba ni mmoja tu, akiamua kununua mechi Elie Mpanzu basi anaweza, au Kibu Dennis Prosper akiamua kununua mechi anaweza, au Jean Charles Ahoua akiamua kununua mechi anaweza. Lakini kwa Leonel Ateba ukasema hii mechi tunampa Ateba, tuna demand atupe magoli mawili plus afunge hat-trick au zaidi, ni ngumu. Kuna wakati anakosa magoli ambayo hadi mwenyewe unashangaa. So Simba wanahitaji sana kuingia sokoni kupata mshambuliaji ambaye atakuwa ni hatari katika eneo lao la mabao.